Kuna mtu ikiwashwa kamera hapa ni mtu mwema sana, ikizimwa kamera hey, chui anasubiri. Mbele za watu anakuwa mwema kabisa, lakini ikizimwa tu matatizo. Mimi napenda tu namuombea ajirekebishe tabia, yani arudi kwenye tabia njema ambayo tuishi kwa amani watu wote. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu jikubali na wakubali wenzio, wapende wenzio. Mimi leo nasikitika kuona Aslay simsikii, nasikitika. Ila najua waliosababisha Aslay asisikike na wakina nani, najua. Kwa mtu kusema kwamba asipigiwe kula, na yeye ni mawazo yake, muheshimu. Kama umeandikiwa kushinda utashinda tu mzee. Kwani kuna tatizo? Mimi namuombea kula, mpigieni kula, ila ajifunze, aheshimu wasanii wenzie, pia aheshimu ma legend kwa sababu wao ndio wamepambania ile game mpaka kufika hapo. Asiseme nitaka kushushwa, ma legend hawanipendi, watu hawana sijui nini na mimi. Hajawahi kushushwa yule hata siku moja. Katika msanii ambaye alipata bahati hakuwahi kushushwa wala kuongelewa kitu kibaya kwenye kushuka kwake ni yeye. Na thubutu kutamka kwa sababu kipindi anatoka mimi nilikuwepo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Amuoni hata cheki, amuoni mikataba, mtu sasa nimekuwa balozi mimi, nimepewa kiasi kadhaa. Tuongeeni ukweli. Huu ndio uhalisia halisi wa mtu kujifunza jambo kwenye maisha halisi. Na imani sasa. Mwenye swali aniulize. Bado nipo Konde Gang. Bado nipo Konde Gang na leo tuko Arusha. Bado nipo.
Umezungumzia kuhusiana na gari lako, unasema ni gari ambalo lina thamani kubwa, labda ni lina thamani kiasi gani?
Porsche Cayenne, Porsche Cayenne. Porsche Cayenne, yani mtu yote anajua Porsche Cayenne ya juu anaelewa vizuri sana. Unajua kuna watu wametangaza, nimeona kama jana mtu katangaza gari lakini bei anayoweka si sahihi. Na gari aliyoweka ule mwaka si sahihi. Kwa sababu ya kitu kimoja, mimi Cadillac ambao unaijua East Africa nzima anayo ndugu yetu anaitwa nani?
Wa Mwanza.
Yuko Mwanza. Cadillac bana, Cadillac ya mwaka wa juu kabisa ipo Mwanza, wilaya ya Magu. Yaani wilaya ya Magu, Cadillac ipo pale ya mwaka wa juu kabisa. Anayo ndugu yetu anaitwa nani bana? Nani? Nimtaja hapa. Si. Basi bana, nikimkumbuka taambia ni msukuma mwenzetu aliwahi kuishi Dar es Salaam, sasa hivi yuko Mwanza, anaishi Magu. Ukifuatilia utaambiwa hiyo Cadillac iko pale muda mrefu sana. Lakini kuna msanii mwingine naye amenunua Cadillac pia nimesikia, lakini mimi nataka tu sasa nimshauri kitu. Kwanza nampa hongera. Nampa hongera kwa kununua Cadillac kwa sababu Cadillac ni gari ambayo nzuri, lakini sio gari ya ndoto yake. Yeye alituambia analeta Rolls Royce. Sasa kama Cadillac hiyo imefika 740, unashindwa vipi kuongezea kuchukua Rolls Royce ambayo amenunua Davido juzi ambayo ni B1.1? Au basi nunua ya mwaka wa nyuma basi ambayo ni ya hata tuseme 2015, utaipata kwa hiyo bei. Kwa nini hujatembea na ndoto zako? Na ulisema Cadillac ipo inakuja. Alituambia kwamba Rolls Royce ipo njiani inakuja. Kwa nini Rolls Royce haijafika? Anatuonyesha gari nyingine. Ina kwamba pesa za kununua Rolls Royce hana, ameenda kuonyesha Cadillac. Cadillac zipo nyingi tu. Hata mimi nishawahi kuendesha Cadillac. Labda niwaambie. Mwaka 2000 kwa 2009 nilikuwa na Cadillac. Lakini ni ya mwaka wa nyuma, ilikuwa ya 2005 na nilinunua milioni 30.
Kwa hiyo bei iliyowekwa pale sio bei halali ya ile gari.
Picha zinazotembea sio picha halisi za hiyo gari ambayo yeye anayosema ataileta hapo. Alafu kingine ni kwamba zile zinaenda na mwaka. Tofauti na mwaka, bei pia zinaendana na mwaka. Tofauti na mwaka pia kuna kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Kama mimi ndoto yangu ni Rolls Royce, kama nimefikisha milioni 740, nashindwa vipi kuchukua Rolls Royce? Kuna kamchezo kanaendelea ambako sio kazuri. Ni vyema mimi nampongeza kwa juhudi zake pia. Wananchi tumpigie kula ndugu yetu kwenye BET, lakini na yeye pia ajifunze jambo moja.
Anaulizwa bei ya Porsche gari yako.
Ajiulize jambo moja kwenye maisha yoyote unayoishi wewe, jifunze kuwa mkweli kwa wenzio pia, uwapende na wenzio pia. Uzalendo unaanzia kwako kwanza wewe. Nataka niongee leo, neno mzalendo linaanzia kwako kwanza wewe. Msanii ushakuwa mkubwa, kwa nini sio mzalendo kwa wasanii wenzio? Hiyo BET alishawahi kushinda msanii wake ambaye ni mdogo, alishawahi kushinda. Mbona kelele zilikuwa zipo? Mpaka bunge alikuzungumzia. Tena alishinda, bunge alikuzungumzia. Leo msanii kushiriki tu, anataka watu wote wamzungumzie yeye. Anataka kila mtu aache shughuli zake azungumziwe, eti akiona wewe umzungumzie eti wewe una bifu naye. Kwenye maisha huwezi kupendwa na watu wote, na usilazimishe kila mtu akupende. Na usimchukie mtu kwa sababu yupo anayekupigia makofi kumbe anakunafikia, wewe hujui. Yupo mtu kaposti kwa unafiki tu, ila mimi nikwambie tu ukweli, naomba kupigie kula ili uweze kushinda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Lakini kuna mtu anaitwa Cool James, mtoto wa Dandu marehemu. Allah amweke mahali pema peponi. Nataka niwape historia ndogo tu ya marehemu Cool James mtoto wa Dandu. Ndiye aliyeweka rekodi ya nchi yetu ya Tanzania, haijavunjwa rekodi hiyo na msanii yoyote mpaka leo. Mnalijua? Tusiwe tunadanganyana kila siku, mnaanza fulani ndo kafikisha hii Bongo Flava sehemu fulani. Mnamjua Cool James mtoto wa Dandu? Anatokea Mwanza, amezikwa Ngudu Kwimba, ndio kwao. Aliingia mpaka Billboard ya dunia. Aliwahi kuingia Billboard ya dunia, anaitwa Cool James mtoto wa Dandu. Je, mnamjua? Sasa msanii gani mwingine ashawahi kuingia Billboard hapa? Tumtafute. Kwa tujifunze vitu. Nyinyi ni wanahabari. Kunyweni hivi vitu muweze kujua. Na ndio muasisi wa tuzo Tanzania. Au kisa anatokea Mwanza? Tuweni wazalendo jamani. Mbona azungumzii Cool James mtoto wa Dandu?
Sasa alishafariki
Kufariki sio kupotea.
Tunamjua kabisa alifariki kwa ajali pale Makumbusho.
Yes.
Jua kabisa yote kashafariki.
Yes. Sasa historia yake haijawahi kuvunjwa rekodi, hata kama hayupo, sisi bado tuko naye. Mimi nilikuwa nawakumbusha tu kuweza kujua kwamba kuna watu washaitangaza taifa hili mbali na mbali na zaidi na zaidi. Haya, ni lini watu wamemzungumzia Mbwana Ally Samatta sasa hivi?
Wagonjwa kule.
Ni lini watu wamekaa kumzungumzia Mbwana Ally Samatta? Na bunge letu naombeni tusiwe wabaguzi, tusiwe wabaguzi kabisa. Naombeni waheshimiwa na viongozi wote, tusiweke ubaguzi kwa wasanii na matabaka. Nimeona Babu Tale kafika huko, kuna mambo mengine yanataka kubadilika. Naombeni tusimamie haki na misingi ya wasanii wote, wapendwa wasanii wote. Juzi kashinda ndugu yetu, tena shindano gumu kweli, kubwa, kampiga mtu vizuri sana, Mwakinyo. Halikuzungumziwa. Baadhi ya watu ndio walizungumzia, lakini wewe msanii anasema uzalendo hakuzungumza hilo jambo. Leo hii hamzungumzii watu wanaowakilisha Tanzania na nchi yetu kila siku. Hashim Sabiti, nani anamzungumzia sasa hivi? Tuanzie uzalendo nyumbani, twende mbele. Haya, mimi hapa sasa kama H Baba nimefanya ngoma mimi Awilo Longomba King wa Afrika na Harmonize, nimerudishwa, nimerudi. Leo mimi na mic nyingi ziko hapa mbele, zote zilikuwa hazipo. Haya, naombeni wabunge mnisifie na mimi sasa, ili tuone uzalendo ni kwa watu wote, haki ziwe sawa. Sisi tumemleta hapa Awilo, tumefanya naye kazi ni kubwa na ni wimbo wa taifa, watu wanaimba, watu wote. Mbona mzungumzi jamani? Tunamshukuru Harmonize kwa kumrudisha H Baba, mbona mzungumzi? Kwa hiyo mnapotaka tumpigie mtu kula, mimi namuombea kula apigiwe, lakini na nyinyi mjue kwamba kuna watu wanatakiwa na wenyewe pia wapewe pongezi kubwa. Haki ni sawa, uzalendo kwanza. Mimi ni mzalendo. Mpigie kula Nasibu Abdul aweze kupata ushindi wa BET, na yeye pia azingatie kuwapenda wasanii wenzie. Why anakuwa anachukia chukia wasanii wengine? Tupendane jamani, kwani Harmonize kafanya nini?
Kwa hiyo H Baba, Konde Gang mtaposti nyie kuhusiana na tuzo za BET ya kesho yanayo.
Yeye aliposti, aisha kutuposti sisi.
Sasa ndio mnataka muanze kuonyesha uzalendo kuanzia kwake yeye.
Anatakiwa yeye aanze aliyoomba uzalendo. Uzalendo upo tokea zamani. Ingia kwenye peji yangu mimi nimemposti Mwakinyo na sijuani naye.
Anza kuonyesha uzalendo kumposti yeye sasa.
Si nimemzungumzia hapa, apigiwe kula. Huo ni uzalendo namba 1.
Alishawaposti alafu akakaa kimya, maana Harmonize alipoachia albamu yake Harmonize Konde alimposti na kumpongeza, ila Harmonize akachuna.
Harmonize akachuna. Sawa. Harmonize akuchuna. Kuna vitu nyewe mlikuwa hamvijui. Unajua siku zote siri ya pazia anaijua mwenye nyumba. Kuna mtu ikiwashwa kamera hapa ni mtu mwema sana, ikizimwa kamera hey, chui anasubiri. Mbele za watu anakuwa mwema kabisa, lakini ikizimwa tu matatizo. Mimi napenda tu namuombea ajirekebishe tabia, yani arudi kwenye tabia njema ambayo tuishi kwa amani watu wote. Hakuna mtu anamchukia jamani, nasema hakuna mtu anamchukia Diamond hata mmoja. Mimi natamka naambia hakuna anayemchukia Diamond hata mmoja. Mimi na Nasibu tumetoka mbali kuliko nyinyi mnavyofikiria hapa. Mimi na yeye kwanza tumetoka mbali kuliko nyinyi mnavyofikiria hapa. Kwa hiyo kosa langu mimi niliposemaga tu nimeibiwa wimbo ni kosa. Kwa mwizi akiiba wimbo usiseme mimi nimeibiwa kazi yangu. Haya, waliniimba basi. Haya, twende sasa. H Baba ndo mkorofi sasa hivi, sasa ndiye anaonekana. Sababu anayeanza huwa haonekana, anayemaliza ndiye anaonekana. Haya. Kuna wimbo unaitwa Zilipendwa. Jina langu hamjalisikia mle ndani? Aliyeniuliza jina langu ukulisikia kwenye Zilipendwa? Kawaonyeshe, waambie wakuonyeshe mkataba wa mimi nilisaini wapi kutumika jina langu mle ndani.
Sasa wanakusupport kama legend.
Huwezi kunikashfu na kunitukana afu ukasema umenisupport. Umeua kipaji changu mbele za umma na mashabiki wangu, umeshusha brand yangu chini kusema kwamba Uno la H Baba zilipendwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ile ninayoifanya mimi ni kwamba ilishapitwa na wakati, ishaisha. Sasa attitude imekujaje? Mbona H Baba akacheza vile vile? Kwa hiyo ulitaka kuua mashabiki zangu ili mashabiki zangu ndio wachukue kuwaaminisha watu wewe ni mkali wa stage. Wewe sio mkali wa stage na kucheza ujui. Ukisimama mwenyewe na mimi kisimama mwenyewe unapotea. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuambia watu, yani unamtuma yule bwana mdogo anayesuka, mimi sijui anatafuta nini. Anasuka eti anaimba eti Uno la H Baba zilipendwa. Mimi unaniimba kwa kunikashfu, kwa kunidhalilisha. Alafu mnataka nikae kimya nimedhalilishwa. Nyie mmesikia na mmeona nimekaa kimya vyote. Sasa mimi nakosa gani jamani? Maskini ya Mungu, mtoto mimi nimetoka mwanzo kunahangaika mimi jamani. Mimi nakosa gani? Umeniibia wimbo nimekaa kimya. Mmeniimba nimekaa kimya. Mnataka nini? Mimi sina tatizo na mtu, hata yeye sina tatizo. Ndio maana leo nasema mpigieni kula. Kama ataweza kushinda, mimi naomba ashinde. Kwa sababu kuna watu wanamuombea asishinde. Mimi naomba tu watengue kauli, wamuombee ashinde.
Kwa hiyo unamwambia nini H Baba ambaye Mwijaku ambaye anamwombea asishinde?
Akishinda ni Tanzania yetu. Yule ni Mwijaku, mimi ni H Baba. Binadamu wafanani, ndio maana anaitwa Mwijaku, mimi naitwa H Baba. Yale ni maoni yake, lazima muheshimu pia. Utapendwa na watu wote? Mbona si lazima? Hebu nitajieni duniani nani anapendwa na watu wote? Nitajieni. Kuna watu wenyewe wanamkashifu mpaka Mungu. Mtu aliyemleta bado mmesikia kuna kesi mtu ameenda kumshtaki Mungu. Taarifa mnayo? Sasa mjiulize, yule ni mzima? Nyie mtamuona labda sio mzima, na yeye ana mawazo yake kichwani. Kwa hiyo mtu kusema kwamba asipigiwe kura, na yeye ni mawazo yake, muheshimu. Kama umeandikiwa kushinda utashinda tu mzee. Kwani kuna tatizo? Mimi namuombea kula, mpigieni kula, ila ajifunze, aheshimu wasanii wenzie, pia aheshimu ma legend kwa sababu wao ndio wamepambania ile game mpaka kufika hapo. Asiseme nitaka kushushwa, ma legend hawanipendi, watu hawana sijui nini na mimi. Hajawahi kushushwa yule hata siku moja. Katika msanii ambaye alipata bahati hakuwahi kushushwa wala kuongelewa kitu kibaya kwenye kushuka kwake ni yeye. Na thubutu kutamka kwa sababu kipindi anatoka mimi nilikuwepo. Na mwenendo wake wote mimi nilikuwepo. Hakuwahi kushushwa na mtu yoyote. Tumheshimu Ruge aliyemweka pale alipo, na anatakiwa mheshimu sana Ruge kuliko mtu yoyote. Aanzie kwa Papa Misifa, arudi kwa Bosi Ruge, amheshimu sana. Umma tusiudanganye umma eti mimi watu wanataka wanishushe. Wewe H Baba kashushwa muda mrefu, watu walikuwa wanahangaika vikao kila siku. Mbona tupo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona tupo? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu jikubali na wakubali wenzio, wapende wenzio. Mimi leo nasikitika kuona Aslay simsikii, nasikitika. Ila najua waliosababisha Aslay asisikike na wakina nani, najua. Ila nyewe mkikaa huko mnaanza kusema H Baba ampendagi fulani, ampendagi fulani. Mimi simpende fulani kwa lipi? Ananilisha, ananivisha, ananisaidia nini?
Ni kina nani waliosababisha Aslay asisikike na kwa nini?
Hiyo ni mimi sasa ndio najua. Nyinyi waandishi ndio mtakiwa mchunguze, hiyo ni kazi yenu kufuatilia kwa nini Aslay asikiki. Amfanye hiyo kazi.
Tunafuatilia.
Pia kwako wewe sasa baada ya kusipate taarifa.
Hiyo ni mimi ndio najua. Hiyo siwezi kukuambia sababu kazi yako wewe ni kufukunyua vitu ili ujue.
Takuja kufukunua kwako.
Yani hiyo ndo kazi yako wewe, ndio unatakiwa ujue hiyo kazi. Msikae tu kusubiri mtu anaita kama hivi mjue kwa nini mtoto wa watu Aslay na uimbaji ule. Kwa nini kakaa kimya?
Ndio takuja kufukunua kwako.
Yes. Hilo linafahamika kabisa. Jamani, mimi ni mtoto wa Mwanza, nyumbani mimi ni Mwanza, natokea Mwanza, ni msanii ambaye natokea Mwanza. Asanteni sana.
Asante sana.
Swali la mwisho. H Baba baada ya kuposti kwamba BET wakumbuke ma legend akakumention wewe, H Baba pamoja na Juma Nature, watu wakawa wanadai kwamba H Baba, I mean Harmonize anachukia mafanikio ya Diamond. Pengine labda unatoa comment gani kuhusiana na hili?
Yule anaitwa Harmonize Konde Boy Jeshi. Mtu mwenye roho safi, mwenye roho smart kabisa kuliko wasanii wote unaoona mbele yako. Yule kijana hana bifu na msanii yoyote. Na ukitaka kuamini hilo mimi nalokuambia mimi hapa sasa hivi, yule kijana mpaka leo hajafuta tattoo ambayo kaichora ya Diamond Platnumz, anayo kwenye mkono wake. Tunabishana? Hamuioni ile tattoo? Sasa hampendi vipi? Angekuwa mpendi sangefuta ile tattoo. Harmonize hana tofauti yoyote na Diamond, hana tofauti. Kwanza ni mtu ambaye anakubali kazi za yule na anajikubali yeye pia, na yeye pia anatakiwa amkubali Harmonize. Mbona yeye hataki? Unafikiri milioni 600 ni ndogo? Hivi nyewe mnaongelea vitu juu juu tu. Hebu anza kuhesabu sasa hivi 1000 moja mpaka ifike milioni 600 ni ndogo? Kwa mtoto watu yeye asiumie kwamba hivi jamani nimelipishwa pesa nyingi. Milioni 600. Mimi 100 tu hapa nashangilia sasa hivi. Hapa tafuta Jumatatu nipate na ulinzi wa kutosha. Sasa mtu kalipa 600, kajitahidi kamlipa. Sasa kama kamlipa basi waheshimiane, kila mtu amheshimu mwenzie. Heshima ndio sababu ya msingi kwenye maisha. Mheshimu hata kama ni mdogo, mheshimu siyemjua na unayemjua. Ndio kitu kikubwa. Harmonize hana bifu na mtu yoyote jamani. Naongea kabisa, hana bifu yoyote na mtu yoyote. Anamheshimu, waheshimiane. Yule akimheshimu na yeye atamheshimu. Heshima iendelee.
Wagonjwa wako wanasubiri. Wagonjwa.
Naona bosi ananong'oneza anasema wagonjwa wanamsubiri kule, sijui watu wamejaa. Kuna swali lingine?
Basi. Inshallah niko na Farid Hotel.
Jamani, chuma hiki. Muhuri wa mwanasheria mmeona chuma hicho. Hakuna kona, chuma hicho. Kuna mtu atakufa leo. Kuna mtu yuko kambi huko, sijui kambi ya wakimbizi, sijui uko wapi. Leo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.